Na tugeukie katika upande wa taarifa nyingine ambapo wakazi wa mikoa ya Pwani na Dar es Salaam wamehadharishwa dhidi ya kikundi cha matapeli wa ardhi ambao wanatajwa kuingia katika kata ya Mapinga na kuanza kuuza viwanja na mashamba yanayomilikiwa kisheria kwa wageni wanaotafuta viwanja vya kujenga nyumba za makazi.
Miongoni mwa wananchi ambao
Akizungumza na mwandishi wetu, diwani wa kata ya Mapinga Ibrahimu Mbonde amekiri kuwepo kwa kundi hilo la watu ambao wamesema hutumia mihuri ya serikali katika kuwaibia wananchi wanaofika kununua viwanja katika kata hiyo. Mwandishi wetu Joseph Chiwale aliyeko mkoani Pwani amefika katika kata hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Miongoni mwa wananchi ambao wamekutana na matapeli hao ambao hushirikiana na baadhi ya wajumbe wa serikali za vitongoji kuwaibia wananchi ni Flora Mkongwa na Omari Francis kutoka jijini Dar es Salaam, na wanazungumza jinsi walivyotapeliwa.
Ni kiwanja eneo nililoliona ni zuri, twende na wewe ukaangalie. Kwa hiyo na mimi nikaja nikaangalia eneo nikalipenda kweli, nilikuwa na hela yangu. Basi tukamtafuta mwenyeji ambaye ni Frank Gabriel, akaja hapa akatufahamisha kwamba hili eneo lote hili mpaka huko kote ambako hakujafyekwa huko mnakoona anadai ni pa kwake. Yaani hapa mnapoona tumesafisha ni kwa sababu sisi tumepanunua tukaamua kupatengenezea mazingira pawe safi. Kwa hiyo tukakubaliana, tukatoka hapo, mimi nikachukua vipande viwili. Alikuwa anauza kipande kimoja mita 20 kwa 15. Kwa hiyo mimi nikachukua vipande viwili.
Mimi niliwahi kuja kabla ya kuja kuweka nguzo kwanza, nikakuta pamelimwa na kupandwa mahindi. Nikampigia simu mwenyewe yule ambaye katuuzia, akasema kwamba huyu ambaye aliyepanda hapo kuna mama mmoja nilimweka kama mwangalizi wa shamba, labda atakuwa bado hajapata taarifa, ngoja nije kumpa taarifa.
Ili kujua ukweli juu ya kundi hilo, nimemtafuta mzee Leonard Michael ambaye shamba lake limenusurika kuuzwa kwa mara ya pili na matapeli hao.
Ni mzee ambaye nina sehemu huku ambayo imepimwa kisheria na nazo hati, lakini sehemu hii ambayo naonyesha iliwahi kuvamiwa.
Kufuatia sintofahamu hiyo, nimemtafuta kwa njia ya simu diwani wa kata ya Mapinga Ibrahim Mbonde ambaye amekiri kuwepo kwa matapeli hao na kubainisha kwamba tayari amevunja baraza la ardhi la kata kwa tuhuma za baadhi ya wajumbe kuhusika kuwaibia wananchi.
Nimwambia wananchi, sio wa Dar es Salaam tu, hata wa Mwanza, wapi, hata wa Bungu, hata wa Vika, yani sehemu yoyote walipokuja kununua ardhi Mapinga, lazima wakauziwe katika ofisi za serikali ya kata.
Kama serikali ya kata, ni hatua gani ambazo sasa mnaanza kuchukua kuhakikisha kwamba mnadhibiti tatizo hili?
Hatua ambazo nazichukua kwanza ni kuwaelimisha wananchi ambao wanakuja kununua, sio unaelewa ile first statement yangu kwamba muje kuuziana ardhi kwenye ofisi ya serikali ya kata. Hata hao wenye vitu vya vitongoji nishawakataza kuandika mikataba huko ovyo ovyo. Lakini pili, kuna baraza la kata pale lilikuwa linajihusisha na mambo hayo,
Ndio.
nimelivunjilia mbali.
Kutoka hapa kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.